Lakini sasa usiku nikawa nimekutana na nyoka mkubwa sana kitandani. Nikatamani kupiga kelele, lakini sasa kile chumba hata ukipiga kelele hakuna anayekusikia.
Kwa hiyo ni siku gani ambazo mlikuwa mnaenda kusali kwenye hilo kanisa?
Ilikuwa Jumatano na Ijumaa. Kila itakapofika Jumatano na Ijumaa tunaenda kusali. Ndio.
Okay. Kanisa linakuwa la kawaida au ni kanisa la aina gani?
Kanisa lipo kama chumba, yani kwenye nyumba ya mtu, lakini kama kuna ukumbi fulani. Kwa hiyo tulikuwa tukifika pale tunabadilisha nguo, kuna nguo unapewa, unavaa ndo unaingia humo ndani. Ndio.
Okay. Yeah. Nguo zinakuwa zipoje labda kwa ulivyokuwa na, yani kipindi hicho zilikuwa nguo zipoje?
Tulikuwa tunavaa tu majoho mekundu na vitambaa vyeusi. Unavaa ndo unaingia ndani.
Kichwani manake.
Ndio.
Okay. Yeah. Ulisali huko kwa muda gani mpaka bosi akakupa taarifa hizo ambazo umesema alikupa?
Nilisali kwa kipindi kirefu sana. Kwa muda mrefu kidogo, kama miezi miwili mitatu hivi. Basi mimi nikawa nimemwambia mimi kanisa sijazoea, akanambia hamna, hilo kanisa ambalo unataka kusali wewe halipo. Kwa hiyo wewe sali tu hapa hapa. Kwa hiyo akanishawishi nikasali. Nikawa nasali. Niliamini kile ambacho nachokiamini mimi. Ndio.
Okay. Ni Mungu huyo huyo mnamwabudu au ni vipi kwenye hilo kanisa?
Hapana, sio huyo. Mungu mwingine tofauti kabisa.
Nikisema shetani nitakuwa na kosea au niko sawa? Sasa kama sio Mungu ni nani sasa? Au ng'ombe nini?
Tuseme tunaabudu Mungu huyu, lakini kule ndani hayupo huyo.
Yupo nani?
Kuna mambo mengine tofauti tofauti sana.
Okay. Yeah. Unahisi kwa maombi kwa kipindi chote ambacho umesali kwenye hilo kanisa, I mean neema ama baraka ambazo zinapatikana kule kwenye hilo kanisa ni sawa na za Mungu kwa namna ambavyo ulikuwa unasali na kwa namna ulivyokuwa unaona?
Nilikuwa naona kuna tofauti kidogo. Kulikuwa na tofauti sababu yani kadri siku zinavyozidi kwenda ninavyoenda kanisani kule, nikirudi nyumbani nashangaa tu yule bosi ananipa tu hela. Kwa hiyo nilikuwa sielewi chochote kinachoendelea. Mimi nikaona kama kwa sababu tunamuomba Mungu ili atupatie mahitaji au kuwa na kitu fulani. Kwa hiyo mimi nikaona ni sahihi. Lakini sikuwa najua kwamba kuna ishara gani mbele. Nimekuja kujua mbele sasa.
Okay. Yeah. Baada ya kusali hicho kipindi chote bosi akaamua kukwambia hayo mazito ambayo alikwambia. Ilikuwaje na mlikuwa katika mazingira gani? Kwa sababu mtu kukupa taarifa za namna hiyo aweza akakurupuka tu akakwambia. Mlikuwa katika mazingira gani na alianzaje kukwambia vile vile?
Hiyo siku akaniambia tu tutoke out, tukatoka out. Kuna sehemu tumeenda shopping, akanunulia nguo nini, takataka kibao, tukarudi nyumbani. Basi akaniambia kwamba Bwana Esther, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Mimi nikashtuka. Kitu gani hicho bosi?
Ilikuwa mida ya saa ngapi, muda gani? Napenda nifahamu muda ulikuwa upoje upoje?
Kwa kama kwenye saa mbili mbili hivi usiku, tukawa tumekaa pale tunakula chakula mezani. Kwa kaka akaniambia, akamwambia sawa. Akaniambia unatamani kuwa na maisha gani binafsi? Nikamwambia natamani kuwa na maisha mazuri, niwe na gari, niwe na nyumba, niwe na maisha mazuri makubwa. Alicheka sana. Akaniambia mbona hicho kitu rahisi? Wewe unategemea kufanya kazi hizi za ndani ndio kupata hivyo vitu vyote? Nikamwambia yeye ndio nategemea nipate hela ili nipate mtaji. Niwe mfanyabiashara mkubwa. Akasema sawa, lakini utachelewa. Kuna kitu nataka nikwambie, sijui utalizika. Nikamwambia mimi ninachotaka mimi tu niwe na hivyo nilivyokuambia. Akasema basi sawa, hamna shida. Sasa mimi kuna kitu nataka nikueleze kama utakubaliana nacho sawa, lakini na imani utakubaliana nacho kwa sababu ni vitu ambavyo napenda. Nikamwambia basi sawa, niambie. Akaanza kuniambia sasa hapo kwamba sisi kuna vitu unatakiwa uvifuate kama uko tayari, hela zitakuja, sijui nini na nini, vitu kibao. Basi mimi nikakubali. Nikakubali.
Okay. Kwa mara ya kwanza anakuambia, ulihisi amekuonaje?
Kwa sababu yeye aliniona mimi napenda vitu vizuri na aliniuliza kwamba napenda kuwa nani, na nilichomueleza ni kitu ambacho akaona kabisa nikiwa Nikifanyia hivi itakuwa njia pekee ya kumsaidia kuwa mtu fulani.
Okay. Sawa. Alikuelezaje? Napenda tupitishe hata kwa uchache tu tuweze kuelewa. Alikuambia vitu gani hivyo? Na wewe mpaka ukakubali. Yaani alitumia ushawishi gani mpaka mwenyewe ukasema ah, hichi haina shida, acha nikifanye.
Aliambia vitu vingi sana vikubwa.
Alisemaje?
Be.
Alisemaje? Kingine hicho hapo juu kitoe. Ai, yaani hapa. Hali ya hewa ina shawishi na vingine viweze kutembea. Alikwambia vitu gani?
Aliniambia tu atanipeleka kwenye chumba, chumba kipo, chumba special.
Hapo hapo kwake au wapi?
Ni maeneo yapo kwake ndio.
Okay.
Basi.
Kwenye chumba kuwaza kwamba labda bosi amekupenda kimapenzi kwa sababu vyumbani huko bwana. Hukuwaza hicho?
Sikuwaza sana kwa sababu hakuwahi kuonyesha dalili za kunipenda wala kunihitaji. Tulikuwa tunaheshimiana. Yeye alisimama tu kwenye msimamo wa kunisaidia mimi. Sema tu wasiwasi wangu alipokuwa anataka kufungua kile chumba, ananiambia kwamba nitangulie mimi. Sasa ule ndio ulikuwa wasiwasi wangu. Kwa nini nitangulie mimi wakati chumba sikijui? Na alishanikatazaga kwamba vyumba vyote fanya usafi lakini hichi usifanye.
Ah, okay.
Kwa hapo nilipata wasiwasi kidogo. Na kwa bahati nzuri au mbaya nilipofika pale mimi sikukuta kitu chochote ndani mule. Nilikuta tu chumba kama chumba ni kizuri tu, kipo vizuri. Kwa hiyo nikaingia mule ndani, akaniambia hapa sasa leo utalala hapa. Mimi nikamuuliza kwa nini nilale hapa wakati na chumba changu kule, afu chumba kenyewe nikiangalia hakina kitanda, hakina nini. Hii inakuaje? Akasema wewe utalala tu hapa. Utakaa humu. Mimi nikashtuka kidogo.
Okay. Ulihisi kama anataka kukutenga labda na familia yake au ni nini hasa?
Nilihisi kama anataka kunifungia labda nifie mule kwenye kile chumba.
Ndio.
Yaani nilihisi hivyo mimi kwa haraka haraka. Kwa sababu mtu anapotoka na kufungia kwa nje, alafu hakuna chakula, hakuna nini, kidogo ilikuwa shida kwangu. Yaani nikaanza kujuta na kulia, inakuwaje?
Kwenye hicho chumba kabla hujaingia, labda vile ambavyo alikwambia, kuna maelezo yote alikwambia zaidi ya hicho chumba labda?
Yeye aliniambia tu kuna kitu kikiona humu usishtuke.
Okay. Yeah. Ilikuwa ni usiku muda huo anakupeleka kwenye hicho chumba ni mchana, ilikuwa ni muda gani?
Kwa kunionyesha chumba ilikuwa ni saa ngapi ile? Ilikuwa kwenye muda kama saa 2 usiku. Lakini pia nikatoka. Maana alinielekeza tu. Kesho yake sasa ndo nikaenda mazima sasa. Sasa mimi nikawa nimemuuliza mbona unanileta kwenye hichi chumba hakina kitanda hakina nini? Akasema wewe tulia, vitu vyote utavikuta, utaviona hapa hapa. Basi kwa sababu kilikuwa kikubwa tu, sio kichumba kidogo dogo, kilikuwa kikubwa.
Kina choo ndani nini au kipoje?
Kilikuwa hakina. Kilikuwa hakina. Basi sasa kuna muda nilipitiwa na usingizi. Yaani kama usingizi unakuja hivi, alafu nashtuka kwa muda fulani, alafu unakata usingizi. Ukishtuka hivi unakuta hamna mtu yeyote na mlango umefungwa, lakini unakuta chakula. Kwanza nilikuta kitanda. Kitanda na kitu kingine kimetandikwa hapo chini kama sanda na kitanda kipo pembeni hapo. Nilishtuka, hivi vitu vimeingizwa saa ngapi na nani amefunga na vimekujaje? Unaona. Basi nikatulia tu kidogo, nikaona chakula. Yaani vile vitu vikawa vimekuja pamoja. Nikakuta chakula, na mimi kwa sababu njaa ilikuwa inaniuma, nikawa nakula kile chakula. Sikuhofia kwa sababu nilikuwa sina msaada mwingine wa kusema labda hata nikigoma kula hakuna kitu kitakachonisaidia. Ndio.
Ulihisi ndo yale ambayo amekwambia bosi kwamba ukiyaona usishtuke, ama ulihisi ni ushirikina unaendelea?
Mimi pale nilihisi kuna kitu kinaendelea. Kwa sababu ule tu ujaji wa kile kitanda na ile nguo nyeupe, nilihisi kwamba kuna kitu kinaendelea na kile chakula.
Okay. Kilikuwa ni chakula unachokipenda au kilikuja tu chakula tu basi, kwamba chakula gani labda tuambie kilikuwa chakula gani?
Vyakula tu hivi lakini vina utofauti kidogo.
Okay. Kwenye hicho chumba ulikaa siku ngapi? Yaani ulifungiwa huko ndani mpaka ukaja kutoka, ilikuwa siku ngapi ulikuwa umeshakaa? Ulikaa?
Nilikaa kama siku 3. Ndio.
Okay. Utoki nje?
Sijatoka nje. Nilitoka tu mara moja lakini wakawa wamenifunga kitambaa usoni. Nikaenda tu uani.
Nikaingia tena ndani kwa sababu ni humo humo ndani. Nikaingia tena ndani. Ila muda wa chakula ukifika, basi unakuta chakula kipo. Unasinzia kidogo, ukishtuka unakutana na chakula, kama ni cha mchana, kama ni cha jioni, kama ni cha asubuhi, unakutana nacho. Lakini pia vile vile ikifika usiku, bosi aliniambia kwamba hauna ruksa ya kulala kwenye hichi kitanda, utalala tu hapa kwenye hii nguo nyeupe. Nikamwambia basi sawa, hamna shida.
Yaani maana yake kwenye hicho kitanda wewe huruhusiwi kulala, ila unalala tu kwenye nguo nyeupe.
Ndiyo. Lakini sasa usiku nikawa nimekutana na nyoka mkubwa sana kitandani. Nikatamani kupiga kelele, lakini sasa kile chumba hata ukipiga kelele hakuna anayekusikia.
Okay. Yeah. Nyoka anafanya nini sasa akiwa yupo huko kwenye hicho kitanda? Anakuwa anafanya nini?
Amepumzika tu. Amepumzika.
Kwa hiyo muda wote maana yake unakuwa naye chumbani huyo nyoka au inakuwaje?
Kwa mchana anakuwa hayupo. Yeye anaingia tu usiku.
Anaingia kutoka wapi?
Hapo sasa mimi ndo sielewi kwamba anatoka wapi. Maana mimi huwa namuona tu. Na muda wanaokuja mimi nakuwa kama nimesinzia. Kwa nikija kushtuka ndo namuona. Yaani kama kuna kitu kinaku nini ili usione kinachoendelea.
Okay. Siku ya tatu imefika. Ikawaje baada ya hapo?
Siku ya tatu nilipofika, kwanza ile siku ya pili jioni akaniambia kesho ni siku yako ya mwisho Esther kukaa humu ndani, utaondoka. Nikamwambia sawa. Lakini hapa kwenye nani hapa kwenye kitanda miguuni huku utakutana na sanduku. Hilo sanduku litakuwa lina hela. Kwa hiyo ukiziona hizo hela basi ni jua ni hela zako. Utakuwa umeshaingia rasmi kwenye chama chetu. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Basi siku ya tatu kweli kuamka asubuhi jioni nikakutana na hilo sanduku la hela. Lakini nyoka yule hakuwepo tena na nikakuta mlango umefunguliwa.
Kwamba unaweza ukaondoka sasa.
Akaniambia unaweza kaondoka. Nikatoka sebleni moja kwa moja kwa sababu alishaniambia ukitoka hapo ukiona mlango umefunguliwa unaweza ukatoka toka sebleni. Mimi nikatoka kwa sababu ni siku ya tatu nikatoka. Nikamwambia mimi tuka nani pale tukaongea ongea na bosi, akaniambia sawa, zile ndio hela zako sasa. Kwa hiyo unaweza kufanya chochote kile. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Kachukua zile hela, katoka zangu pale sebleni kaingia kwenye chumba changu.
Okay. Maana yake hapo hizo hela uliziacha huko kwenye hicho chumba.
Hapana, nilitoka nazo kule kwenye kile chumba. Bosi akakifunga kile chumba.
Hela ukaenda nazo kwenye chumba chako maana yake.
Ndio.
Okay. Yeah. Kwa mara ya kwanza unaona sanduku la pesa limejaa pesa. Ulifikiria nini kwenye kichwa chako?
Kiukweli kwanza nilifurahi kwa sababu ni kitu ambacho nilichokuwa nakipenda. Nilifurahi. Nikajua kabisa nikienda hata Tanzania huko nitafanya vitu vya maana. Lakini pia sikujua mwisho wake utakuwa nini. Hapo nilikuwa na maswali mengi sana kwa sababu hata bosi nilimuuliza mwisho wake itakuwa nini, akasema nitakupa maelekezo yoyote ya kufanya.
Kidole kilianza kuoza umesema baada ya hayo mazingira kutokea. Kilianza kuoza baada ya siku ngapi baada ya kuwa wewe umeshazipata zile pesa?
Yaani kulikuwa kuna juma, yani kuna siku yani kuna siku maalum kwamba ikifika hiyo siku na huo muda kidole kinauma sana kinaoza. Lakini siku
Yaani kidole kilianzaje kuoza? Nataka unipitishe hapo kwamba kidole kilianzaje kuoza, mazingira ya kuanza kile kidole kilianzaje?
Okay. Nikawa tunajikuna kuna kwenye kile kidole, lakini baada ya kupata zile hela, ile siku tu ambayo nimeanza tu kutoka pale kwenye kile chumba, kidole tu kikaanza kuniuma uma, najikuna, na nikamwambia bosi, ananiambia hamna shida, hicho kitapona tu, analetea dawa hivyo. Sasa kikaanza kuoza. Sasa nikawa nasikia maumivu, kuna wakati nasikia maumivu, kuna wakati maumivu siyaoni kabisa yani. Yanapotea.
Okay. Yeah. Kwa tafsiri wakati unatoka Nairobi kidole kilikuwa kimeshaanza kuoza.
Ndio.
Okay. Umesema alikwambia baadaye atakupa maelekezo mengine bosi wako. Alikupa maelekezo gani labda?
Baada ya hapo mimi nikamwambia bosi mimi nataka nirudi nyumbani kwanza. Akanambia basi sawa. Kuna kitu akanipa. Akanambia ukifika sasa kwenye hiyo nyumba ambayo una
Kitu gani? Unga?
Hapana, sio ungo.
Alikupa nini?
Kuna kitu tu alinipa. Akaniambia hichi kitu kifika sehemu ambako nafikia basi utaweka kwenye miguuni mwako kule.
Utakuwa unalala. Nikamwambia basi sawa. Bosi akanifanyia utaratibu wa pasipoti, akanikatia hapo. Basi siku ya siku mimi nikarudi Tanzania. Na kufika hapa Tanzania kweli nikafika nyumbani, nikafanya vile kama ambavyo ameniambia. Ehe, kwa sababu tulikuwa tunawasiliana. Nikafanya vile ambavyo ameniambia. Kweli asubuhi kuamka nikakutana na hela. Sasa
Zile zile ambazo uliziona kule.
kwa sababu nilishindwa kuzibeba. Akaniambia tu shika hichi kitu wewe nenda. Akanipa tu hela za kawaida za nauli nini hivyo yani. Kweli nilipofanya vile, kweli nikaikuta lile sanduku liko pale. Basi
Zilikuwa ni hela kama shilingi ngapi?
zilikuwa kama bilioni 6 hivi.
Nyingi sana. Yeah. Umeshafika Tanzania kwenye himaya yako na una uhuru na zile pesa ambazo unazipata. Kwa mara ya kwanza ile pap, pesa unaziona hizi hapa. Uliwaza nini kwa haraka haraka kwamba ufanye nini hasa?
Cha kwanza kwa sababu nilipokuwa nakaa, nilikuwa nakaa tu kwa dada yangu. Sikuwa na mji wangu. Kwa hiyo nilichokifanya ni kununua uwanja na kuanza kujenga. Pia nikafungua saluni ya kike, nikawa na duka la vipodozi. Kuna sehemu nikafungua baa na nyumba nyumba zingine za kupangisha. Yes.
Kifupi maana yake hela ilikusaidia.
Ilinisaidia.
Wakati huo mguu unaendeleaje sasa?
Kiukweli mguu bado, naweza nikasema bado, lakini pia sasa hivi kiukweli najutia sana kwa sababu maumivu nayoyasikia sasa hivi ni maumivu makali mno. Kiasi cha kwamba siwezi kuvumilia, ni aheri mpaka nafika hatua nasema ni aheri tu nikose kila kitu, niwe mwenyewe tu hivi yani. Niishi tu maisha ya kawaida kama wanavyoishi wenzangu. Yes.
Okay. Yeah, nakuelewa vizuri. Kitu ambacho napenda nifahamu. Ushawahi kujaribu labda kuongea nao kwamba mimi haya yote yaliyofanyika nimechoka, nataka nifanye maisha mengine?
Ndio nilijaribu kuzungumza na bosi nikamwambia mimi, maana kuna wakati kuna vitu tunatumia ili kuelewana kwa sisi tunavyojua wenyewe. Nikamwelewesha akasema haiwezekani. Haiwezekani kivipi? Akasema wewe elewa tu kwamba tunakwambia haiwezekani. Wewe mwenyewe ndio ulikula kiapo na wewe mwenyewe ndio uliyafanya maamuzi hayo, kwa hiyo haitowezekana. Nikajaribu kufanya kitu kwa nguvu, kuacha kwa nguvu. Nikaona tu yani unakuta siku tatu siku tatu unazimia. Au kama unasikia kama kichaa wasiwasi, yani hueleweki mpaka watu wanasema huyu ana kitu gani? Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa naielewa ile hali. Unashangaa baada ya siku ngapi, siku tatu zikipita narudi tu kwenye hali yangu. Yaani ilikuwa kama ni adhabu kwamba uone sisi tunakufanyia nini.
Kwa sasa hivi, kwa hiyo kinachokuumiza sio chochote zaidi ya mguu tu basi.
Yes, mguu unanitesa sana kiukweli. Naumia japokuwa kweli na usafiri, naishi maisha mazuri, sina shida yoyote, lakini yani maumivu nayasikia, kuna muda nayasikia maumivu makali sana mpaka natamani nife mimi mwenyewe. Nasikia maumivu makubwa sana makali. Kwa hiyo kwa kweli inaniasili yani sana.
Ukipata nafasi ya kuachia mali zote ambazo wamekupa na mali zote ambazo umevuna kupitia wao ambao walikupa hizo pesa, utakubali urudi kwenye umaskini ili mradi afya yako iweze kuwa vizuri?
Itanibidi tu nikubali kwa sababu mimi ndo napitia changamoto kubwa ya maumivu. Kwa hiyo natamani hata iwe hivyo. Natamani sana kwa sababu naumia. Kuna wakati yani unakuta hata sitaki kukaa na mtu yeyote kwa maumivu ninayopitia, sitaki mtu yeyote agundue. Ni ya muda lakini ni makali mno. Ndio.
Kwa sasa ibada unafanyia wapi sasa?
Kwa sasa hivi mimi hata kwenda kanisani changamoto sana.
Ibada za huko kwenye mizimu yenu sasa ya utajiri unafanyia wapi?
Okay. Na chumba changu kipo. Kwa sababu nyumba niliyojenga sio ya vyumba viwili au vitatu, ni nyumba kubwa kidogo. Kwa hiyo na chumba changu mwenyewe maalum. Nafanyia hiyo ibada.
Unafanya ibada kwenye hicho chumba na unaomba nini sasa? Maana yake kila kitu unacho.
Kuna vitu lazima ufanye, kuna sadaka, kuna nini lazima uvifanye. Sio kwamba ukishamaliza kupewa zile hela ndo unakuwa umemaliza kila kitu. Hapana. Kuna vitu unatakiwa uendelee. Vipo. Wanasemaga hata kwenye kanuni za kawaida tu wanasemaga kuna asili. Kwa hiyo huwezi kuiacha hata kama uwe tajiri uwe nini, lakini kuna chimbuko au sababisho.
Kwa hiyo tukitoka hapa tutaokota.
Au hizo tena uweze ukatupa jamani, kwa sababu napitia magumu.
Eh?
Kutoka hapa tutapata chochote.
Kwa kusaidiana, tunasaidia watu. Kwa sababu mtu akiwa na changamoto huwezi kumnini kama ana changamoto kubwa, lakini sio kwa kiasi kile ambacho unaweza kumsaidia sana, haiwezekani. Ndio.
Sisi tunashukuru sana, ni vingi nadhani mtazamaji pia ameweza kuelewa. Mtazamaji pia kwa yale ambayo umeyasikia, unaweza ukaweka komenti yako hapo chini tukaendelea kupeana ujuzi zaidi. Una nini cha kumwambia yule ambaye maskini fukara hajiwezi, anapokuona wewe tajiri anatamani maisha yawe kama yako, unamwambia kitu gani?
Yaani kwanza mimi nitoe rai tu kwa watu wengine ambao wanataka kujifunza kupitia labda mimi au kupitia mtu mwingine au kutamani kitu kikubwa kina shida yake. Wanasemaga nini ya gari hivyo yani. Kwa hiyo kina matatizo yake. Mimi sitamani mtu mwingine yeyote aingie katika hii shida au katika utajiri wa hali ya juu. Unapomuona mtajiri yeyote barabarani kapita na gari lake, sijui ana nyumba, sijui ana nini, jamani, hizi ni shida. Watu wana vitu vyao, watu wana siri zao nzito kubwa kiasi cha kwamba hazivumiliki. Lakini mimi natamani sana kuwa na maisha ya kawaida tu ya huko mwanzoni. Ni bora mara 10 ningekuwa tu na mshahara wangu ule ule wa pale kwa bosi wangu ule wa kawaida, nikarudi zangu Tanzania nikaenjoy na mimi kama wengine. Lakini sasa hivi sina amani. Sitamani kwa mtu akose amani kama mimi ambavyo napitia sasa hivi. Ndio.
Nadhani wamekupata vizuri.
Ni kweli, nashukuru.
Okay, tunashukuru sana, tunaomba wakati mwingine tena, kwa sababu tunaenda kupata maoni mengi ya watazamaji wetu kule. Kwa hiyo tunaomba wakati mwingine pia kama tutakuwa tuna maswali zaidi tutakuja ili tuweze kujua ni nini, kipi ni kipi na lipi ni lipi vile vile.
Basi sawa, karibuni sana. Mungu awabariki. Hapa ndo kwa Hester Maene.
Okay.
Karibuni sana.
Asante. Mtazamaji, hope umepata picha ya kile ambacho nilikuwa natamani ukifahamu na umeelewa vizuri, na kupenda na nikutakia wakati mwema. Usiache kusubscribe kwa sababu mara zote tutakuwa nakuletea updates hapa hapa. Bye bye.